Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto pamoja na kiongozi wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga sasa hivi wapo taabani. William Samoei Ruto tunapozungumza sasa hivi tayari ameingia ground ili kuendelea kukutana na wananchi, ili kuendelea na ziara zake za maendeleo pamoja na za kisiasa kule Siaya County. Lakini watazamaji wangu, mambo yanazidi kuchemka pale ground. Kama kuna viongozi ambao wanazidi kukumbana na kipindi kigumu, kukataliwa, kukua heckled, kuimbiwa one term, ni hawa viongozi wa ODM pamoja na wa UDA. Kabla ziendelee kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu yale yamemkumba William Samoei Ruto pamoja na Oburu Odinga katika ziara zao za kisiasa pamoja na maendeleo kule Siaya BONDO, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, William Samoei Ruto anaendelea kukumbana na changamoto wakati anajaribu kuingia kule Luo Nyanza. Kwa mara nyingine leo, kama vile ambavyo nilikuwa nimewafahamisha hapo awali, alikuwa amefika kule Luo Nyanza, Siaya County, BONDO, katika tu ziara zake za maendeleo kisiasa na kuendelea kuwapanga wananchi, kuwatengea mambo ambayo atawafanyia kabla ya uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Lakini yale mambo ambayo William Samoei Ruto amekumbana nayo pale ground, natumai amempatia picha kamili kuhusiana na yale mambo ambayo atayashuhudia kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027 kutoka kule Luo Nyanza. Kweli hii Luo Nyanza, watazamaji wangu, bado inayumba yumba, bado haijaamua kama kweli wako ndani ya broad based government mpaka mwaka wa 2027 ama wako nje, kwa sababu pale ground wananchi wenyewe ndio wanastahili kumwambia ukweli William Samoei Ruto vile mambo yalivyo. Ukiona wananchi bado wanawaheko viongozi, wanawaimbia one term, wanawaimbia Ruto must go, wanawaambia uongo. Hii inamaanisha kwamba wale wananchi hawaridhishwi na mambo ambayo wanafanyiwa na viongozi wao. Wachana na yale ambayo William Samoei Ruto anakuja kuwafanyia, kwa sababu mara mingi ni wale viongozi wao ndio wako ground. William Samoei Ruto anakuja mara moja moja, lakini unaona kuna wale wabunge ambao walichaguliwa na wananchi. Je, kazi yao imewafurahisha wananchi? Hawa wabunge kweli ndio wataongoza wananchi kwenye upande wa William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027? Sasa siku ya leo, watazamaji wangu, William Samoei Ruto kwa mara nyingine ameendelea na ziara zake za kisiasa kuwaomba watu wa Luo Nyanza wamsupport, wampigie kura kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Lakini hapa ground, watazamaji wangu, bado hakuna matumaini. Hawa wananchi wanaonekana wanaendelea tu na shughuli zao za kawaida, na ni wachache tu ambao wako pale kwenye huu mkutano, wanaonekana kuwa na shangwe, zile mbwembwe za kumpokelea William Samoei Ruto. Kwa kweli watazamaji wangu, hapa Luo Nyanza sioni kana kwamba kuna support kubwa ambayo William Samoei Ruto ataipata endapo Oburu na wenzake wataamua kutengeneza coalition na William Samoei Ruto kabla ya uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Nataka nikupatie fursa wewe mtazamaji wangu uweze kujionea vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa siku ya leo akiwa na Oburu Odinga pamoja na viongozi wengine kutoka kule Luo Nyanza. Kabla ya kuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ulike video, uweze kusubscribe na pia ulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
One term. Na mimi nataka niwaambie wale jamaa, they have no agenda. Mambo yao one term, Kasongo must go, sijui nini. Mimi nataka niwaambie wale jamaa, please don't take Kenyans for fools. Musitubebe ufala. Kama you are serious about what you are doing, tell us about your agenda. Tell us about your program. Tell us about your vision. Tell us how you are going to change Kenya. That is what the people of Kenya want to know. And I want to challenge them that as I stand here, all of them, they have no track record of doing anything. They have no vision. They have no agenda. They have no program. They have no plan. And I want to tell them 2027, chuma chao kimotoni bana. Tunaelewana? Mimi nawauliza, chama ya UDA ikiungana na chama ya ODM, iko maneno ya kuongea 2027? Si hawa watu tutawamalizia asubuhi na mapema, ama namna gani? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mwisho, mimi nataka niwaulize, Wale jamaa hawana track record, si ndio? Hawana agenda, hawana sera, hawana maono, hawana mpango. Yao ni matusi, kuitana majina, kutambaza ukabila, kusambaza ubaguzi. Mimi nawauliza, iko contest mkiona 2027 kati yetu na hawa jamaa? And therefore I want to tell those people, the people of Kenya have already discovered. Na unajua tayari wamekubali wenyewe. Wenyewe wamekubali ya kwamba hawana agenda, hawana sera, ati yao ni one term, Kasongo na must go. Mimi nataka niwaambie, acheni fala bana. Don't take the people of Kenya for fools. That is not how we are going to move the country forward. Mwisho, mwisho, mimi nawauliza ruhusa. Mnasema tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Tujenge barabara, tujenge paya hapa, tujenge masoko, tujenge housing, tuendelee na mambo ya afya, tuendelee na kupanga ajira ya vijana. Wangapi wanasema tuendelee? Wangapi wanasema tuendelee? Kwa hivyo, wacha mimi niwapashe wale habari. Tumesema hapa Siaya kwa sababu tunawajua wale jamaa, kwa sababu tunawajua wale jamaa wa ukabila.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali inaendelea sasa hivi. Bado William Samoei Ruto anaendelea kuzuru maeneo tofauti, aone vile ambavyo hali ilivyo pale ground. Unajua watazamaji wangu, William Samoei Ruto yeye mwenyewe anajionea hawa watu wanasema wanataka power, lakini je, do they have the numbers? Wako na hizo kura za kubargain for power? Kwa sababu kura ndio zinaongea, sio viongozi. Hawa viongozi bila kuwa kitu kimoja na hawa wananchi, inamaanisha kwamba William Samoei Ruto hawezi akafikiria hata mara mbili kufanya coalition na hawa watu. Lakini vile mambo yanaendelea sasa hivi, watazamaji wangu, hata sijui pale 2027 mambo yatakuwa namna gani hapa ndani ya ODM, kwa sababu ODM bila kuwa kitu kimoja itazidi kuwa na udhaifu. Hakuna vile ambavyo itaingia tena ndani ya agreement, ndani ya coalition wakiwa wamegawanyika. Kama wataingia, basi wajua kwamba pia kura zitakuwa zimegawanyika. William Samoei Ruto hatozipata kura za Luo Nyanza zikiwa ndani ya kikapu kimoja. Kwa upande mwingine naye Oburu Odinga, watazamaji wangu, anaendelea kujiandaa wafanye NDC, wafanye mkutano, wapange vile ambavyo watafanya. Wanaweza kukubaliana ama wakatae kutengeneza coalition na William Samoei Ruto, lakini mahali imefikia sasa hivi, this is a deal done. Wanasubiri tu kuannounce ya kwamba wako kitu kimoja sasa, wamefanya coalition na ODM itakuwa ina usupport upresident wa William Samoei Ruto kwenye kinyang'anyiro cha urais cha mwaka wa 2027. Nakomea hapo watazamaji, lakini sijui mko na maoni gani kuhusiana na mapokezi ya William Samoei Ruto kule Luo Nyanza, kule Siaya County. Manyumbani mwake Gavana James Orengo ambaye hajaweza kufika siku ya leo. Kweli watazamaji wangu, mnaona hapa William Samoei Ruto ako na matumaini ya kuzipata hizi kura za watu wa Siaya County kutoka kule BONDO. Aniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.